Kopasha kwa kubaya, muda mchache unalia huku unasimulia. Bwana, tuko na Maalim Zingizi, kiungo mshambuliaji wa zamani.
Spoga.
Vitu bado vipo Ricardo?
Ng'ombe zake maini. Afu labda nikwambie kitu kimoja katika kitu ambacho watu washindwa kuelewa. Ukiwa una taaluma ya kitu fulani, kila unavyozidi kukua ndio unakuwa mtaalamu zaidi. Ila tofauti utapoteza tu nguvu. Kwa sababu mpira una tabia fulani, labda nikufahamishe. Sio mpira, jambo lote iwe boxing iwe nini. Linaanzia mpira unaanzia miguuni, unaona huko. Ndio maana ukimwona kijana mdogo vienga vingi, sababu mpira unaanzia huko. Afu mpira kila unavyokwenda unapanda, unapanda, mwisho unakuja kumalizikia hapo.
Maarifa.
Hapa nakuja. Ndio maana ukiona mtu ani kila siku abadiliki katika mpira, huyo sio jambo lake, kalazimisha tu.
Nataka nifahamu kutoka kwako, wewe ni mmoja kati ya vijana wadogo ambao walikuwa na vipaji sana kwa wachezaji wachache ambao mimi nimefanya research, kwa maana kama mtu Sure Boy, lakini vijana wengi ambao mlicheza nao huko Kariakoo wanasema wewe ni mmoja kati ya viungo ambao ulikuwa unajua sana mpira na ulifanikiwa kwenda timu ya taifa ya vijana na baadaye ukapata fursa ya kwenda kucheza soka nchini Oman au Qatar kama sijakosea. Ilikuwaje sasa mbele ukaja ukaachana kabisa na soka na ulipata nafasi mpaka kwenda nje kucheza soka la kulipwa?
Malengo. Mimi malengo yangu hasa nilikuwa sina malengo ya kucheza mpira Tanzania. Kwa sababu kwanza nyumbani hapo kulikuwa na wakati mgumu sana. Unajua wakati sisi ni vijana. Kwanza Tanzania ilikuwa haina taratibu ya timu za vijana. Kulikuwa kuna sheria kwenye TFF au wakati inaitwa FAT. Kuweka sheria kama sasa hivi ilivyokuwa sheria sasa hivi unaambiwa kwamba lazima kijana under 20 avae jezi, akae kwenye nini? Kwenye benchi la Premier League. Sasa hivi. Zamani kulikuwa hakuna sheria hiyo. Yaani zamani ugumu wa kijana kupata nafasi kwa majiant nilikuwa ni si tu Yanga, kwenda si uende Pamba mfano uende sisi wapi. Ni wakati mgumu sana. Utaratibu huu ulianza mwaka 2000 na kumbuka na tisa ndio ulianza utaratibu huu. Na watu ambao walioanza nao sana ni Simba Sports Club. Baada ya kuwapandisha kina Ajibu, kina Ndemba, kina nani, baada hapo ndo akaja Azam na wengine wakafanyaje? Wakafuata na Mtibwa na sasa hivi kidogo naona Mtibwa wapi, naona na sisi vijana wengi kwa sababu timu zimeamua kuamini vijana. Mfano kama sasa hivi unaona Prison katika kuelekea msimu huu vijana kama 8 hivi wamewapandisha. Sasa mzuri Mtibwa ukija huku si Pamba si wapi. Sasa ndio maana sasa hivi imekuwa rahisi kucheza mpira tofauti na zamani. Na hata mpira wenyewe hivi unaruhusu zaidi vijana kuliko watu wazima. Lakini zamani ulikuwa mtu mzima mpaka aje kustaafu mpira. Mfano mtu mmoja kwa Madaraka Suleiman. Madaraka Suleiman kaja kustaafu sasa miaka 45 sijui.
Mzee wa Kimenyero.
Watu wana take time, mtu anachukua muda mrefu kucheza mpira kwa sababu watu walikuwa hawaoni future nyingine, kwa wanaamini kwenye ule ule tu mpaka mwenyewe aseme basi. Sasa hivi watu wanaiona future kwa misimu miwili tu unaona kabisa kuna nafasi ya vijana hapa inatakiwa fanyaje. Na hata kama kijana yake akiwa chezi pia watu wanakuendo kama kijana. Mfano leo ile unaona kina Dennis Nkano wale, kuna ule mchezaji wa Yanga nani ule Aitwa Kasim nani Mzanzibari ule alimchukua hapa.
Kibwana. Shian.
Ule Shehan. Kuna nani mwingine?
Adake.
Vijana wadogo wadogo ambao wapo Yanga pale. Unaona kabisa jinsi kama mwalimu hapi pressure. Anaamini yani vijana, anapa muda wa kuprove viwango vyao. Lakini zamani hakuna kitu kama hicho. Kwa sasa sisi wakati tupo chef, na hata mawinga yenyewe ukiangalia mfano kama Yanga, winga alikuwa Lunyamila chef. Edwin Jonas Lunyamila winga. Unakwenda kusimba na kukutana na watu. Ukiangalia daraja ya tatu unaogopa, unasema mimi nitaweza kweli? Yaani watu kwanza magiant wakubwa, ushafahamu vizuri. Alafu kijana nao yani bado ni mdogo. Hii vurugu nitaiweza mimi kweli? Unaona bwana? Kwa tulikuwa katika wakati ambao ni mgumu, wakati ambao vipaji haswa Siva Masara. Lakini sasa hivi kuna urahisi. Yaani mtu upo Yanga B, winga Yanga, yani winga wa Yanga wakubwa ni Dennis Nkane. Simaanishi kwamba labda hana kiwango kizuri, lakini umri wake tukimwangalia, yani anakushawishi, unapata ile kwamba inawezekana kucheza mimi Yanga, yani haupati ule wakati mgumu, na mimi inawezekana. Ukija kusimba ukuta kuna kina sio kina Barua, sio kina Kibu Dennis. Yani unaona kwamba inawezekana, shamba mzuri. Kwa mazingira sasa, na mazingira yale yalikuwa kwanza mpira wenyewe hauna ladha ile ya kumfanya mzazi aamini kwamba mwanangu akifanikiwa kwenye mpira tutafanikiwa maisha. Ulikuwa hata kama mtu bado ukifanikiwa kucheza Simba na Yanga bado pia unastawi kwenye maisha. Bado pia unaomba tu kama kawaida. Bado unategemea kula nyumbani kama kawaida kwa sababu mipango haikuwa ile kama sasa hivi. Yani baada ya kuja Manji nafikiri 2005 But at least watu wakaanza kupata thamani ya ule mpira. Kwa hiyo sasa vitu vingi vilikuwa vinachanganya. Kwa hiyo sasa mimi nilivyokwenda Uarabuni pia mambo yalikuwa hayakuwa mazuri Uarabuni kule, nilivyorudi huku. Kwa hiyo nilivyorudi tu nikaulia national team under 17. Tulikuwa na safari ya kwenda wapi? Kwenda Uingereza. Fika mpaka pale tumeingia mpaka kwenye watu 25, lakini kwa bahati mbaya pia ikashindikana kwa sababu watu wali Ibongo na tabia fulani. Kwenye trial mnapoitwa watu wana majina yao tayari. Nyinyi wengine mnakwenda kupambia tu ile trial imadi zile hela zitoke kwa viongozi basi. Inaonekana kuna watu wengi kumbe tayari washakuwa na majina yao. Kwa sababu national team ile sisi tulikuwepo kama 50. Lakini kumbe tayari Sunday Kayuni, mtu anaitwa Sunday Kayuni alikuwa na majina yake, alikuwa akademi yake moja inaitwa sio nini, alikuwa na majina yake tayari anayo. Makongo wakati huo ndio kanaaminika. Alikuwa na majina yao tayari. Kwa hiyo ilitakiwa watu 18 ndio aende huko Uingereza. Kwa kata 18 watu 16 tayari wote complete washapatikana. Katika watu 50 anatakiwa tu hao.
Wawili.
Katika ile trial kuna mtu alifanya trial, si trial simefanya ili mcheze. Mtu kafanya trial ile, kagusa mpira mmoja tu akaumia pua. Mchezaji msimsahau anaitwa nani mchezaji yule? Ni mdogo wake na Kisiga. Akaumia pua kwa sababu alikuwa anasoma Makongo. Kuumia pua, kwa hiyo maana yake hakubahatika kufanyaje kufanya trial. Watu wamecheza trial unavyojua siku tatu mfululizo jua kali.
Na wameonyesha kiwango.
Lakini kwenye majina kuitwa ule bwana alikuwepo. Maana yake inaonyesha kwamba ilikuwa tayari washakuwa na watu wao ambao wamewaandaa.
Au watenga. Yes.
Basi mimi baada ya pale nikarudi zangu nyumbani kama 2006 hivi. Nikamwambia mwalimu, bwana mnipambania sana kuhusu mpira. Na mimi naupenda sana mpira, ni ndoto yangu mpira. Lakini nimeenda mpaka Uarabuni, nimerudi national team pia. Yaani kuna mtu kachaguliwa. Nikasema ikiwa yule bwana anajua mpira kunizidi mimi, kweli mimi mpira sijui. Yaani ikiwa yule bwana yule, yaani kama kachaguliwa anajua mpira kunizidi mimi, kweli mimi mpira sijui.
Na ukimtazama ulikuwa unamuona kabisa ni hajui kabisa.
Basi ajui mpira, yaani ajui mpira sababu si ndio katoka kwenye akademi ya Sunday Kayuni. Na ndio tabu ya nchi hii, yani nchi hii ina umimi sana. Yaani nchi hii watu wana roho mbaya nchi hii. Ndio maana vijana wengi unakuta mpaka kijana anapata nafasi basi jua huyo. Yaani huyo yani anasema yani ana chembe chembe ya kujulikana aidha mzazi wake au sehemu ambayo alitoka yule mtu ambaye ana nafasi kubwa kwenye ile sehemu, ndio maana anampigania. Sababu yani haiko open, yani nchi haiko open kama nchi zingine kwamba mwenye kipaji apate nafasi.
Kwa Ricardo, nje vipaji vipo vingi.
Wapi?
Nje ya mpira.
Wapi nje wapi?
Nje yani umezungumzia kwamba watu wapate nafasi, ila kwa uhalisia kwamba vipaji tunavyo. Ndio hicho unachotaja.
Yaani vipaji vipo. Sina kwambia, yani vipaji vipo sana nchi Tanzania. Mimi kuna watu ningekutajia hao wamekufa viwango, nasema kwa nini huyu amekufa kiwango? Sababu utaratibu, yani nchi haiko open kwenye kuongeza watu. Yaani wewe angalia kati waliokuwepo na wanaingia wachache sana. Waliokuwepo ni wengi mpaka leo kwenye system bado wapo wale wale. Uangalia hizi timu za ligi kuu, unakuta mtu mchezaji mmoja ndani ya misimu 10 kacheza timu 10. Katoka huku kaenda huku, katoka huku, sababu hakuna watu wapya. Kwa hiyo wapi ambao wanaingia zingine kwenye system. Zingine baada ya miaka 10 wanaweza kanaingia 10. Tofauti na wenzetu kama mfano Brazil. Tulianza wakati wakina Ronaldinho ndio wanamalizika. Tuliletewa Neymar. Nakumbuka? Kama ndio
Star.
tukaja tukaletewa kina Vinicius. Tumeletewa kina sasa hivi we Endrick. Yaani kila akiondoka mtu Brazil anakuja mtu ndo anakuwa anabeba. Sasa hivi kuna star mmoja hivi ndio wamemchukua Chelsea kutoka Brazil. Kwa mdogo tu huyo. Sijui yake nani amemchukua Chelsea, amemchukua. Yaani wanakuletea mtu kwamba system inafungua, ipo open kwamba kila mwenye kipaji afanyaje?
Anatembea.
Kwa sababu ilikuwa ngumu kwa kipindi hicho system. Ndio maana nikaangalia nikaona sasa kuna vitu viwili. Kwa zamani nasoma shule, nikirudi nyumbani hata nikifanya mazoezi nakutana na ugali dagaa, ugali matembele, wali maharage na kula. Ikafika pindi shule nishamaliza sasa. Kwa mzazi akili yake yote tayari. Na mzazi wa kibongo alivyo, ukimaliza shule tu. Nao wamemaliza kukuamini tena kwamba sasa na yeye ushakuwa mtu mzima, jitegemee, secondary school hiyo.
Jitegemee.
Uanze kupambana.
Kwa hiyo sasa mimi nilivyomaliza tu ile shule ile. Kuna siku nimetoka mazoezini nimepiga raundi zangu kama 20 hivi raundi. Sasa mazoezi kama saa mawili narudi nyumbani. Nafungua kwenye kabati. Bakuli linaning'onga wa. Vipi? Naambia bwana ulikuwepo wapi? Ndio swali naulizwa hapo. Bana mpira, nenda kale mpira.
Do.
Kwa sababu wazazi walikuwa hawaamini kwenye mafanikio, sababu mpira wakati huo yaani haupendezi ukiuangalia, yani hauvutii. Sababu haoni mtu mwenye hela. Sasa labda Ulaya at least ndio kwa Ulaya ndio kuna hela.
Kwa sababu mimi nimerudi zangu Ulaya. Imeshindikana. National team imeshindikana. Nyumbani tena naanza tena kuambiwa saizi hapa tena kula imeshindikana. Nafika pindi unatamani upate chips nini, huwezi. Nasubiri mpaka aache mtu abakishe mtu, soda yenyewe kununua mtihani mpaka ombe hela. Kwa naye cha kufa mimi nini? Nikachagua kati ya maisha na mpira.
Ukatumbukia kwenye maisha.
Kwenye maisha. Sasa na mpira ulivyo. Ukichanganya maisha na mpira tu, mpira unauacha sababu mpira kibongo hukuvutii kwa chochote. Maisha huku yanakufanya kuna hali fulani unaipitia kwa sababu utapata mshahara wako sangi 170,000. Sio nyingi, lakini utanunua soda, utanunua chips.
Utavaa vizuri.
Yaani una pressure, utanunua jeans, utanunua nini. Ushafahamu vizuri? Yaani muda mwingine ni kwa ukienda mazoezini wewe hauendi kama mimi ni mchezaji. Unakwenda kupasha mani moto. Kwamba nitoe kitu kitambi tu basi.
Kwa hiyo Sunday Kayuni alishiriki katika kuua ndoto yako?
Sio mimi tu, yani sio kama alishiriki. Nimetoa tu mfano kwa sababu yeye alikuwa na academy kipindi kile. Na yeye ndio alikuwa mkurugenzi sio nini. Hakushiriki bali utaratibu ulivyokuwa. Na yeye ndo alikuwa ndo anasimamia ile project. Kwa hiyo sio mimi tu, lakini mumo ndani yake humo. Mpaka Sure Boy ni kwamba Sure Boy nimemuona huko. Alikuwepo naye na hakupata hiyo nafasi.
No.
Lakini sasa Sure Boy alifaulu wapi? Yeye Sure Boy hakukata tamaa. Mimi nilirudi nyumbani nikaangalia nikachagua maisha. Yeye Sure Boy akachagua mpira wake bado. Kwa akatoka alivyotoka wakati ujao akaenda Friends Ranger pale. Ya pale
Magomeni Elimzozo.
Friends Ranger akacheza pale, Friends Ranger akacheza akamuona Azam. Kutoka Azam afika kwa daraja la 3 akamuona Azam. Wakamchukua Sure Boy. Kwa Sure Boy Azam kaanza nao chini mpaka anafika nao. Na alipofika ligi kuu Azam, kocha akaja kuwa Mswahili sasa, Mwafrika, Mswahili, Mtanzania mwenzetu. Sure Boy kwa vaita jezi ule. Raundi ya kwanza. Wakaa kule juu.
Jukwani.
Babu Kajo.
Sure Boy mpaka akaja kocha Brazil, alikuwa kocha wa viungo wa Marcio Maximo mwaka 2006 national team. Alikuwa ni kocha wa viungo. Ndio Azam kocha wao wa kwanza kumwajiri mzungu. Shafahamu vizuri, sio yake kwa sio yake kwa mfupi mfupi hivi. Ndio yule kocha ndo akaanza kumpa nafasi Sure Boy mpaka leo unamuona Sure Boy. Anachukua risk yake. Kwa maana kwa hiyo naye alipopitia ni kwamba mpaka kufika Azam mwenyewe, sababu kaanza nayo kwa Azam chini. Ai, kama ingekuwa sio uko chini basi kuna wakati mgumu pia naye mwenyewe angefanya angekutana na. Lakini sasa hivi at least mfumo umekuwa rahisi kwa vijana. Washindwa wao wenyewe tu vijana kufanyaje? Kucheza mpira. Ndio mimi ndoto zangu zikaishi hapo kutokana na utaratibu na ugumu wa nchi ulivyokuwa mpaka mtu kufika huko.